Ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu yawma ashura wa khalifu fihi alyahuda sumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watazamaji wetu watukufu wapendwa, tunawakaribisheni katika ukumbusho, wakumbusho ambao utakuwa unawafikieni nyinyi kila uchao. Lakini kwa sasa tuko katika msimu wa khairi, tuko katika msimu wa baraka, tuko katika msimu wa kuchuma. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na rahma zake, hii misimu anatuletea kila wakati. Tulikuwa katika msimu wa Dhulhijja ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu, na sasa tuko katika msimu wa Muharram ambao ni mwezi mtukufu mwingineo. Na katika mwezi huu imesuniwa tuwe ni wenye kufunga, hususa ile tarehe 10 ambao ni Ashura. Na hii ni katika ile hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu. Riwaya moja inasema kama ilivyo katika Muslim na Ibn Majah ya kwamba aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu funga ya Ashura, na akasema funga ya Ashura anatarajia kutoka kwa Allah jalla jalalu kwamba atasamehea madhambi ya mwaka uliopita. Ashura ni tarehe gani? Ashura inatoka kwa Ashir. Kwa hivyo Ashura ni tarehe 10 ya Muharram kufunga, na ni siku ambayo aliokolewa Nabii Allahi Musa alayhi salam kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari. Nabii Musa akafunga na wana wa Israeli wakafunga kumshukuru Allah na kuitukuza ile siku. Sasa Ibn al-Qayyim anatuambia kuna aina nne za kufunga Ashura. Aina ya kwanza ni aina ya kufunga siku tatu, kufunga Tasua, yani kama ilivyo katika hadithi Yahuda, sumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman, kama ilivyo katika Musnad ya Imam Ahmad. Ni kwamba fungeni siku ya Ashura, kuweni tofauti na Mayahudi, funga siku moja kabla na siku moja baada. Sheikh Ahmad Shakir anasema hadithi hii ni hasan na wengineo wakasema ni dhaifu. Kwa hivyo hadithi hii wanavioni wa hadithi wametofautiana. Lakini Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid anasema ya kwamba udhaifu wa hadithi hii ni yasir, ni mdogo mno, kwa hivyo inaweza kutumika katika fadhail al-a'mal. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza kufunga. Kwa hivyo unafunga tarehe 9, tarehe 10 na 11. Kwa sisi kama tulivyo ni kufunga siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, yani tarehe 28 Agosti, tarehe 29 na tarehe 30 Agosti. Daraja ya pili ni kufunga siku kabla yake, Tasua na Ashura. Na hii ni hadithi ya Ibn Abbas alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga Ashura, akaambiwa, ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi pia wanafunga. Asema itakapofika insha Allah mwaka utakaokuja nitafunga tarehe 9, nitafunga Tasua. Lakini haikufika mwaka uliopita, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliaga dunia, alikufa. Kwa hivyo maneno yake ikawa ni sunna. Kwa hivyo daraja ya pili unaweza kufunga siku kabla yake na siku ya Ashura, kama anavyotuambia Ibni, haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Daraja ya tatu, aina ya tatu ni kufunga siku baada, na hii ni hadithi kama ilivyo katika Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba funga siku kabla yake au siku baada yake. Kwa hivyo ikiwa umekosa tarehe 9 unaweza kufunga tarehe 10 na tarehe 11.
Tarehe 10 na tarehe 11. Au aina ya nne ni kufunga tarehe 10 peke yake, Ashura peke yake, na zile fadhila na thawabu za kufunga Ashura utakuwa ni wenye kuzipata, kama wanavyosema maulama ya kwamba hakuna ukaraha, hakuna kuchukiza kufunga siku ya Ashura peke yake. Kwa hivyo jamani, tuwe ni wenye kukimbilia kushindana katika kufanya kheri, na wala tusiwe ni watu wa uvivu au wa kudhoofika. Ikiwa hukuweza, basi usikose kufunga tarehe 10 ambao ni siku ya Jumamosi, na hakuna kama anavyosema Sheikh Taqiyuddin ambaye ni Ibn Taymiyyah, hakuna kuchukizwa kufunga Ashura peke yake. Na Ibn Qayyim akaongeza kwa yule ambaye atafunga tarehe 9, 10 na 11, hizi siku tatu. Vile vile hizi siku tatu faida ni kubwa sana, kwa sababu anapata thawabu ya kufunga zile siku tatu za mwezi, siku tatu za mwezi, siku tatu za mwezi. Kwa hivyo ukifunga hizi vile vile unaweza ukaacha kufunga Ayyamul Bidh, na ukifunga itakuwa ni khairi vile vile. Kuwa na nia ya kufunga hizi siku tatu za Ashura, na vile vile kwamba ziwe ni zile siku tatu za kila mwezi katika kalenda ya Kiislamu. Biidhnillahi taala. Mpaka ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.